Bible story yetu ya leo ni kuhusu ufufuo wa Yesu Kristo. Inatoka kwa kitabu cha Mathayo 28:1 hadi 20. Inasema, baada ya Sabato alfajiri mapema, Maria Magdalene na Maria yule mwingine kwenda kulitazama kaburi. Ghafla kulikuwa na tetemeko kubwa la ardhi, kwa sababu malaika wa Bwana shuka kutoka mbinguni kuja kulitazama lile kaburi. Uso wa malaika ulikuwa kama umeme, mavazi yake yalikuwa meupe. Yule malaika akawaambia wale walinzi kwamba msiogope. Wale wanawake wakikuja, waambie nao wasiogope. Najua mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa, hivyo amefufuka, mtamwona Galilaya. Kama muamini, endeni mkatazame alipolazwa. Ndipo yule malaika akaambia wale wanawake, endeni mkamwambie ndugu zenu kwamba mkutane Galilaya. Wale wanawake wakaenda zao, huku wakijaa hofu, bali kulijaa furaha nyingi. Ghafla wakamuona Yesu njiani, wakamgusa Yesu miguu na wakamgusa mikono. Yesu akawaambia, vile yule malaika akawaambia, endeni mkafanye hivi. Wale walinzi walienda mjini kwenda kuwaambia viongozi habari yote iliyotokea. Ndipo wale viongozi wakakutana na wazee wakaongea. Yule viongozi na wazee wakawapa fedha kubwa wale walinzi, akawaambia, semeni hivi, wale wanafunzi walikuja kukuiba usiku na wakaenda kumficha. Ndipo wale walinzi wakachukua zile fedha wakafanya kama vile alivyoagizwa. Hii habari yote ilienea mahali. Wale wanafunzi wake 11 walienda Galilaya kwenye mlima, wakamwona Yesu wakamshuhudia. Ndipo yule Yesu akawaambia, endeni mkabatize watu katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, nami nitakuwa pamoja nanyi hadi mwisho wa nyakati. History basi inatufundisha kwamba mtafufuliwa kwa imani.